Straight on Califlow TV.
Ya mambo mzima?
Mambo poa. Yeah, niko poa.
Eh bana, unazidi kupendeza sana, naona shavu hilo mama. Vipi? Tupe siri ya vipi Harmorapa anafanya yake?
Harmorapa na lolote, mimi kawaida yangu tu kupendeza. Jamani, yani mimi ni mrembo eh. Unajua mimi ni mrembo, yani mimi kila siku mimi napendeza eh. Yani mimi kila siku mimi napendeza. Alafu sio eti Harmorapa tena ananipendezesha wai.
Oh, kwa hapa nyuma nyuma nimesikia sikia story kibao sana kuhusu wewe na Harmorapa, sijui mmeachana mara, yani ni vitu ambavyo watu wanaweza kusema eti kwamba ni kiki, lakini mimi siamini kuwa ni kiki. Naamini wewe, mimi nachoamini kabisa kwamba wewe ni star na sidhani kabisa kama unatafuta kiki. Ni mwanadada ambaye unajishughulisha na issue zako kibao hapa mjini, pia ni mwanadada ambaye unakuja vizuri sana na unafanya vizuri sana. Vipi kuhusu wewe na Harmorapa sasa hivi katika mahusiano yenu, wewe mkoje wewe na Harmorapa?
Yeah, mimi na Harmorapa mahusiano yetu yako poa na sasa hivi ninachosubiria ni ndoa tu. Yeah, labda cha kuwatoa wasiwasi wa Tanzania, subirini ndoa baina yangu mimi na Harmorapa. Yaani kiukweli hapa hamna kiki wala nini, ndio mtakuja mje mjue ukweli upi. Yeah.
Kwa hiyo Harmorapa unampenda sana.
Yeah, nampenda, kwani simpende? Nampenda, ni mwanaume ambaye anayeniridhisha, si unajua? Yaani ni mwanaume ambaye anayenikuna kudadeki. Yaani ananikuna kweli kweli, sijaona.
Nimesikia sikia kwamba kuna kamshikaji fulani kingine ambako kabisho bisho mjini ambako nahisi umekaweka ndani kweli?
Ah, hamna, ya usinigombanishe. Naomba usinichonganishe mimi na Harmorapa. Kiukweli naona unanichonganisha. Ah, hamna, hamna.
Okay, Khadija, kuna kitu kimoja ambacho ningependa kufahamu kuhusu wewe na nimeona vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa mastaa wenzako hapa Bongo, na swala zima ni kuhusu tattoo. Swala la tattoo limekuwa kwamba ni gumzo sana, ni gumzo sana kwa watu wakishaingia kwenye mahusiano, na unaweza kukuta umeshamchora mpenzi wako, labda tutolee mfano kama kwako hivi kwa Harmorapa, labda unaweza kukuta umemchora. Vipi labda siku ikatokea labda mme break up wewe na Harmorapa, utalichukuliaje hapo swala? Utaweza kuifuta tattoo? Maana na navyojua mimi na ninavyosikia kwamba tattoo ni kitu kigumu sana, na baadhi ya watu wengi sana wanaweka hadi pasi. Sisi sijui kwako wewe labda ikitokea inakuwaje wewe kwako?
Ya kuhusiana na swala la mahusiano, aidha ukamchora mpenzi wako tattoo. Hilo linawezekana, ni simple tu. Sasa hivi yani unaweza ukachora tattoo kama mimi hii ya kwangu, sawa, nimemchora bibi yangu hapa.
Mbona hujamchora Harmorapa?
Ah, siwezi kuchora Harmorapa, nishamchora before. Najua Harmorapa mimi nimchora ya piko. So alivyozingua nikachukua maji nikafuta. Ah, hivyo. Lakini kiupande mwingine mimi sijawahi kumchora mpenzi tattoo ile template tattoo. Ah, kama ile tattoo tu kama piko nishawahi kuchora. Mimi nimemchora Harmorapa sehemu kibao, hata humu mapajani. Kote nimeshamchora Harmorapa. Lakini kwa wasanii wenzangu ambao waishawachora wapenzi wao, ya kama tattoo kama hii unaweza ukaenda sasa hivi kwa mchora tattoo kama hii jina la bibi yangu mimi Mwananswila likageuzwa hapa hapa ikageuzwa ikaonekana, yani hapa hapa ikageuzwa, wataalamu wa tattoo wanageuza, wanapiga dabu inakuwa tofauti tena, yani hapa hapa anapiga inakuwa kitu kingine.
Okay, kwa nini hujafikiria kumchora Harmorapa kwa kabisa tattoo yenyewe kabisa kwamba sio piko wala nini?
Ya pia inawezekana.
Kwa nini hujafikiria hicho kitu? Ina maana kwamba labda una bado una wasiwasi naye.
Ya ni ukweli mimi Harmorapa bado na wasiwasi naye kwa sababu ni mwanaume ambaye kigeugeu haeleweki. So mapenzi yangu anapeleka mbio. Bado hajakaa online, bado hajakaa on set akaeleweka vizuri. So akishakaa vizuri nikaona ndoa kweli hii hapo. Haina shida, nitampiga kila sehemu tattoo.
Si, ni kwamba wewe ni mwanadada ambaye una pesa zako, unamiliki gari zenye thamani. Najua una management, lakini naamini kabisa katika maisha yako ya music unatamani una future kuwa na kufanya kazi na watu fulani au labda kuwa chini ya mtu fulani mkubwa. Kwako wewe labda mtu gani ambaye anakushawishi sana kufanya naye kazi au unatamani sana kufanya naye kazi? Sidhani kabisa kwamba wewe una shida ya pesa. Pesa naamini unayo, unamiliki gari, una nyumba yako kubwa. Labda kwa mtu gani ambaye ungependa, ambaye una future plan naye labda kuwa chini yake au kufanya naye kazi?
Ya kweli pesa ninazo lakini za kawaida tu mshikaji. Ya ninazo lakini za kawaida tu za maandazi tu. Lakini sasa kuna watu ambao kiukweli wako moyoni ambao waga nikifikiria mpaka kichwa kinaniuma. Sasa unajua yani kuna magavana ambao ninaowafikiria mimi yani kiukweli yani watu nikiwapata yani nitafurahi kishenzi yani kwa sababu yani kila siku waga nikilala nawawaza hawa watu nasema kwa nini siku moja nisifanye nao kazi hawa watu na wakinikubalia kiukweli da ise nitauchinja kikweli kweli.
Kwa hiyo hao magavana wenyewe hao wanapatikana wapi?
Ya sijui niwataje maana da se sijui niwataje. Ah, ngoja niwataje.
Kuna Gavana Sonko yuko Nairobi. Gavana Sonko yuko Nairobi. Gavana huyu, nikimpata huyu nitafurahi sana. Mwingine anaitwa Joho Mombasa. Huyu gavana Joho Mombasa, Joho anaitwa, yuko Mombasa. Kikweli hawa magavana ndio watu ambao wanaoniumiza akili sana sana, na yani nahitaji sana support yao. Yeah.
Kwa hiyo nitegemee.
Yani sijui hata nisemaje, yani kiukweli guys, yani nawahitaji kiukweli na ninawapenda, nawapenda, nawapenda, nawapenda sana. Yani ndio watu ambao ninaowakubali mimi. Nahitaji sana kufika mbali. Pia nahitaji sana mchango wao, nahitaji yani please guys, I need your support. Nahitaji mnisupport niweze kufika mbali. So nahitaji kufanya kazi na nyinyi. Nyie magavana, nahitaji kufanya kazi na nyie.